Ni mjomba. Kwa hiyo akasema mjomba, bwana njoo uende ukawe mshenga. Ndio nikakurupuka sasa kule. Na nilikuwa nimeshaanza kakilimo kilimo kidogo nikasitisha. Kakilimo kilimo nikasitisha. Ikabidi nije nishughulikie kwanza mambo ya vijana vijana hawa.
Ndio.
Mambo yaende vizuri. Bwana.
Karibu sana ndugu.
Asante bwana.
Tunashukuru. Mimi niseme labda tu nikwambie, mimi ni kama msemaji mkuu kwa sababu familia hii hapa wananiamini na kulingana kwamba mimi ndo kijana mkubwa naweza nikatoa maamuzi pia, lakini kushirikiana na wazee wangu.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Kwa hiyo labda tukukaribishe sasa ndugu yetu, tusikilize kwamba nini ambacho kimekuleta.
Asante sana. Mimi kwanza nitangulize kwanza. Sio ni
Kaka mkubwa.
Hata nisaidie.
sawa shida.
Kaka mkubwa ifike kaka.
Ako ni kabarua kakusema labda kana maelezo ambako unaweza mkapitia baadaye baadaye. Ili
Tunapitia hapa hapa, hakuna shida.
Kwa nini sasa hivi we baadaye?
Kuwa na amani tu.
Kuna
Sawa sawa.
Wazee, sinaruhusiwa kupitia.
hamna.
Unaruhusiwa.
Sinaruhusiwa.
Unaruhusiwa.
Inaruhusiwa, ndio maana ikaandikwa ikaandikwa ndio maana ikaandikwa.
Ndio maana kaandika eti mshenga. Ndio maana kaandika.
Bila kuwapotezeni muda, nimesoma tu taarifa ya, yani kichwa cha habari.
Haina shida. Haina shida.
Nimeshaelewa. Huyu bwana amekuja kwa niaba ya mtu mwingine. Yaani ni kwamba amekuja kuleta utambulisho wa ndugu yake.
Sawa sawa.
Na hii mzee wangu kama unavyoona hapa, hii ni barua ambayo unaona hapa mama kwa hiyo binti yako nani?
Eva.
Eva. Ndio amepointiwa katika hii barua hii. Umeelewa? Kwa hiyo ndio huyu bwana amekuja, yani ameleta barua kwamba wanahitaji kuzaliwa katika familia yenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mzee wangu nakukabidhi hii barua.
Haina shida. Binti yangu anaitwa Eva.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu.
Eva. Mwanangu wote tunafanana nao. Mimi mweupe, watu babu zetu zile.
Kweli.
Safi mno mwanangu aolewe Eva. Eva. Njoo, njoo mwanangu. Njoo.
Abe anko. Shikamo.
Marahaba, ujambo, ujambo binti wangu.
Sijambo.
Safi sana.
Kaka tukae.
Sasa ndugu yangu, nadhani nikiangalia utajo wa barua hiyo naona kwamba umempwenti bwana Eva, ambao ndo mdogo wetu wa mwisho.
Ni kweli. Ni kweli.
Eva.
Abe.
Unamwona huyu? Huyu ameleta barua hii hapa ambao tumeisoma wanandugu wote, tumejua kwamba anataka kuzaliwa kwetu. Sawa?
Ndio.
Nadhani mchumba mwenyewe ambaye ameandikwa katika barua hii unamfahamu.
Ndio namfahamu.
Basi mheshimiwa, hapa hakuna neno.
Basi mimi niseme tu tunashukuru kwa kupokelewa, na kama tumepokelewa basi ni jambo la kumshukuru nani huyu Mwenyezi Mungu ili afanye kanani haraka haraka hapo tuweze kufanya kama mtu ana swali. Kwa kweli hivyo umepata mchumba mzuri, jamaa ana kahera. Kwa kweli jamaa ana kahera, atabadilisha maisha kabisa.
Yaani ngoja kwanza ndugu yangu, samani. Unajua wewe ndo ambaye umekuja kumtambulisha hapa. Mimi kibinafsi kama kaka mkubwa, mimi simfahamu.
Jamaa mmoja mbona maarufu sana kuna mambo ya madini madini haya. Ya na bi magari, yana bi majumba, yani bi mashamba, yani bi ng'ombe, yani yana mahera bana jamaa, yani tajiri. Yani wewe
Anamjua mume wake huyu vizuri.
Asante.
Mwanangu unamjua jambo?
Yani
Anamjua mume wake.
Mwenyewe.
Umeshamjua?
kwa kweli na yeye alivyoniambia,
Sikiliza
kwamba anataka kubadilisha maisha yenu kupitia
Nashukuru sana ndugu yetu.
Akasema ngo hata
Kaka umemfikisha kama
Bwana.
Labda nyumba tutajengewa.
namuona.
Labda na nyumba tutajengewa.
Kwa hiyo jamaa mambo ni madogo. Kwa hiyo jamaa
Msikilize.
mambo ni madogo sana kwa jamaa. Na jamaa akaniambia mama atanunua kibasi amkabidhi shemeji yake. Si unasema shemeji yake. Ukabidhiwe basi.
Kwisha shida zote zimeisha.
Kwisha. Mzee wangu mimi nakwambia siku zote hukukosea, hujakosea kuzaa mabinti.
Mwanangu Eva. Kweli. Kweli mabinti yani ninazaa wazuri kweli.
Karibu sana bwana.
Asante.
Wanangu yani super girl.
Karibu mzee.
Yani wazuri kweli.
Kila kitu kimekwisha. Tunapiga lipu nyumba hii.
Nyumba. Maisha tulionao. Eva mwanangu.
Baza, mimi niseme furaha haitoshi. Yaani hatuna cha kukulipa.
Kumbe anakunywa
Kabisa.
Hatuna cha
Nyumba hii.
Yaani tuanzie hapa.
kukulipa. Jamani, hatuna cha ku wewe Duchu.
Hivi wewe ndio umesema na nini? Nini
Nimesoma pale Sauti.
Kwenye uko sekta kama lini kumbuka?
Uandishi wa habari.
Na mwandishi wa habari. Basi hapana umetoboa.
Kaka mimi naweza
Hajapata.
Anataka kufungua nini media?
Ngoja kwanza.
Anataka kufungua media.
Ngoja, mbona haraka?
Bora hata alivyo nisimamie.
Ngoja.
Yani anataka kweli anataka kufungua media, ameagiza vifaa China.
Ngoja.
Asimamie nifanye kazi za pale kidogo itaenda hivi. Mimi najua kila kitu.
Safi sana.
Tujiendeleze media yetu hiyo kubwa sana.
Kila kitu yani.
Yani yule anafungua na media. Wewe sasa wewe umesema mambo ya nani?
Ana media.
Uandishi wa kwenye habari.
Najua. Mimi najua kila kitu.
Tayari.
Kwa hiyo anapata kazi.
Sio anakabidhiwa kitengo.
Ziwa mwenzenu.
Management informer.
Jamani.
Labda na redio kubwa watatuletea. Keki redio tulizonazo.
Mzee, umebadilisha maisha.
Sana mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Redio tulizonazo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Ndio sana.
Usipige magoti.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mungu. Mungu wewe Mungu.
Tumetajirika. Jamani.
Kamleta ya Mungu. Sasa
Tayari.
Keki nyumba tuzazi kuishi maisha.
jamani, mzee wangu, furaha nisikilizeni.
Kwa hiyo hapa mzee atatupaulia.
Furaha zisizidi sana.
Kweli.
Tunapofurahi tunabidi tumfurahishe na mgeni wetu. Sasa nisikilize wewe.
Kweli.
Unakula kinywaji gani wewe?